Gangana Info Channel. Subscribe now.
Mimi Mars, Chuga.
Queen.
Chuga.
Queen.
Kwa nini unajiita Chuga Queen?
Mimi ni Chuga Queen bwana. Kwetu nawakilisha mji wetu, kwa hiyo ndio hivyo.
Unajiita Chuga Queen kwa kuwa ni unaifanya vizuri kwa hivi sasa kutoka watu wa Chuga au Chuga umepewa na watu?
Amna, mimi pia nataka tu uwepo wa mji wangu utambulike. Maana nasikia watu wengi kila mtu anapambana na mji wao, lakini naona katika mabinti anayesimama kuisimamia Arusha wapo wachache sana. Kwa hiyo mama lao nimeona kwa sababu nimetangulia kidogo, wacha nishike taji hilo.
Vimane Chuga Queen.
Hapana, Vimani sio Chuga Queen.
Tupo Mbagala, hongera kwa kufanya show nzuri sana.
Asante sana, nashukuru.
Kila siku namuona Mimi Mars anabadilika kila siku.
Ndio inapotakiwa. Ningekuwa vile vile mgenichoka.
Hapa kwenye show yako tumeona umempandisha Lunya na umesema mmoja mtu ambaye Lunya amekusaidia kuwa kwenye game yako vizuri sana. Lunya amekupush vipi?
Amenisaidia sana, yeye ndo amekuwa akinisaidia katika uandishi wa muziki, katika kazi zangu kuanzia mwanzo, na ni mtu ambaye amekuwa akiniamini, akiamini kipaji changu pia na kujitolea kunisaidia mimi kwenye kazi zangu. Kwa hiyo ukiangalia hata nyimbo nyingi alizoandika yeye ndo zimenisaidia mimi kujulikana zaidi, ndio maana nimempa sifa yake, maanake kazi aliyofanya sio ndogo.
Mimi Mars wanasema maji hufuata mkondo wake. Dada anapanda sana ndege, Mimi Mars naye huyo huyo anapanda ndege.
Hata mimi napanda sana ndege.
Kwa unamaanisha lebo ya Vimane ina pesa sana.
Unasema?
Inamaanisha lebo ya Vimane ina pesa sana au?
Lebo hiyo ina pesa isiyo na pesa ni jitihada za msanii peke yake. Kwa hiyo nadhani jitihada zangu mimi ndio zinanipeleka napopeleka na zinazoleta manufaa katika lebo.
Mara mwisho nafanya interview baadaye kukaenda Kenya kwa ajili ya kuzindua movie. Na ile movie nimeangalia movie nzuri sana.
Asante sana. Na unasema?
Kipaji kingi. Una kipaji kingine unatangaza, unaimba,
Naigiza, naimba, na MC. Kwa hiyo vitu vipo vingi.
hivi kwenye unafanya ile scene ya romance ile ilikuchukua muda gani kwenda kuifanya?
Ilinichukua muda sana, kwa sababu pia hata pale tunaposhoot kuna watu wengi, alafu sasa huyu ni mtu ambaye simjui, sijamzoea, alafu inabidi niwe nafanya romance na ilinipa changamoto kidogo, na hisi naweza nikasema hiyo ndio changamoto kubwa niliyopata tangia nimefanya ile movie. Lakini niliweza kufanikiwa na nashukuru mmeliona, limeonekana sio la kitoto. Kwa hiyo nashukuru.
Zito balaa.
Zito balaa.
Familia ilisemaje baada ya kuona ile movie na ile scene?
Wamefurahi sana, kaka zangu walitoa machozi, walikuwa wanasema wana furaha sana na wako proud na mimi sana. Kwa sababu hawakutegemea kama ningeweza kuigiza hivyo. Kwa hiyo nimewafurahisha na
Dada naye amesemaje?
naam.
Dada naye alisemaje?
Dada naye alifurahi sana, unajua. Kila mmoja amefurahi, amenipa support kubwa sana. Walikuwepo kwenye movie jana wote, familia nzima. Kwa hiyo nashukuru, yeah.
Turudi kwenye Uno in Love in Mbagala. Harmonize anafanya show hivi sasa, show kubwa sana. Harmonize unamwona wapi baada ya hii show?
Oh man, Harmonize ni jeshi, unajua yeye ni Konde Boy, atafanya vitu vingi sana. Siwezi hata kusema nimtamkie zaidi ya kumwombea heri na aweze kufika mbali, maana najua ndo anapoenda. Yeah.
Palikuwa na minong'ono mingi sana kwamba Harmonize anatoka WCB, baada wanasema kuna kipindi anatumia perfume ya Mondi ila baadaye itaisha, kwa hataweza kuendelea. Unafikiri baada kutoka WCB Konde Boy ataendelea kusustain au atatumia tu upepo kwa muda baadaye atapotea?
Kitu kimoja ambacho mnatakiwa kuelewa, msanii ndo lebo, sio kwamba lebo ndo msanii. Kwa hiyo whether upo chini ya lebo, whether ubadilishe lebo, whether utoke kwenye lebo, whether usiwe hata na mtu anayekusupport, jitihada zako wewe tu ndo zitakufikisha.
Umempokea shemeji mpya kwa Vanessa Roti.
Yeah, yuko fresh.
Ushakutana naye?
Yeah. Nyie mmejua sasa hivi, mmejua muda.
Tangu lini?
Muda mrefu sana.
Kweli kwa secret.
Sio secret, ni kwamba tu walikuwa hawajataka kujiposti na nini, lakini hivyo vitu kama mtu alikuwa anawafuatilia vizuri angekuwa ameweza kuona mabadiliko.
Mzungumziaje Rotim kwa watu ambao si hatumfahamu, ambao umekaa naye unamfahamu vizuri?
Yuko poa, ni mtu ambaye ni mkarimu, mpole, mcheshi. Kwa hiyo yuko vizuri.
Hivi zinapokuja comment mbovu kwa shemeji yako kwamba masuala ya kumcriticize kwenye masuala ya maumbile yake, kwako unaizungumziaje?
Wanasema
Pamekuwa pana comment nyingi sana kuhusu maumbile yake, wengi wakimpiga majungu kuhusu la pua hivi na hivi. Hajaweza comment umekutana nazo sana. Kwako unaizungumziaje?
mimi akinipi mawazo, akinisumbui.
Of course Rotimi amekuja, Jux alipita. Unaona wapi sasa maisha ya mapenzi ya dada yako kwenye masuala ya mahusiano? Maana amekuwa akilalamika sana.
Maswali ya Vanessa, Jux, Rotimi yamekuwa mengi sana na mimi ni Mimi Mars. Kwa hiyo kama hatuwezi kuongelea Mimi Mars na kazi zangu, basi naomba tuendelee na mambo mengine.
Dada kapata shemeji, na kwa kweli shemeji tunampata lini?
Shemeji anihusu mimi, hiyo ni upande wake.
Upande wako?
Huyo pia hawahusu, huyo ni wa kwangu mie. Kwa hiyo nyie pambaneni na kazi yangu. Yeah.
Hapa juzi kati nazungumzia jana, palikuwa pana mizozo kati ya Alikiba pamoja na Diamond. Najua comment umekutana nazo sana, hiyo story umekutana nayo sana. Ikiwa kama kibiashara, ikiwa kama msanii, unafikiria inaenda vipi game?
Mimi kwa kweli hayo maswali sipendagi kuyajibu. Hilo swala kwanza silifuatilii, kwa hiyo sina comment.
Idris pia ameweza kutu.
Sina comment.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.